Pale mwanzoni. Basi mimi zangu ni salamu fupi tu kwa sababu ya tukio hili la leo. Na salamu zangu nizielekeze kwanza kwenye shukurani. Shukurani kwanza nizielekeze kwa wenzetu wa MKURABITA ambao kwa nafasi yao na kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa ndio msaada mkubwa katika zoezi hili ambalo tumeweza kuandaa hati hapa, amezitaja mkurugenzi hapa, na nyingine tulikushaziandaa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo niwashukuru sana MKURABITA kwa usaidizi wao huu na uwezeshaji ambao wanaufanya, kwa sababu ni manufaa makubwa kwa wananchi wetu wamiliki wa viwanja, lakini ni msaada pia kwetu sisi watu wa sekta ya ardhi, kwa sababu kwanza kabisa ni jukumu letu, lakini wanapotushika mkono namna hii, basi inatusaidia kuongeza hatua, basi tunafikia yale malengo ambayo tumepangiwa kwa mapema zaidi. Tuwashukuru pia kwa kazi nyingine ambazo wanazifanya, ukiachilia mbali hizi za urasimishaji na maandalizi ya hati hizi, lakini katika maeneo mengine hata katika wilaya hii wametusaidia pia kutengeneza masijala za ardhi katika maeneo ya vijiji kwa ajili ya kuhifadhi nyaraka za umiliki wa ardhi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Shukrani nyingine nizielekeze kwa wamiliki wetu wa viwanja kwa sapoti ambayo mnaendelea kutuunga mkono, kwa sababu kama sio nyinyi kutuunga mkono, hata hizi hati sasa hatuna wa kuwakabidhi, kwa sababu maeneo haya tayari yana wenyewe na wenyewe ndio nyinyi. Kwa hiyo tunaposhirikiana namna hii, na sisi tunapata faraja kwamba kazi inaendelea. Shukrani nyingine nizielekeze kwa viongozi wetu kiujumla kwa support kubwa ambayo wanatupatia wakati wote kwenye matukio kama haya na hata katika kazi zenyewe. Wamekuwa wakitusaidia sana hata katika uhamasishaji ili kazi zenyewe tunazozifanya ziweze kukamilika kwa wakati. Sasa nikizungumzia labda swala la umiliki na hati, wamezungumzia pia wenzangu kwamba hati hizi za manufaa mbalimbali. Na mengine yametajwa hapa, lakini lipo hili jingine ambalo unapokuwa na nyaraka hizi, basi hata ile migogoro midogo midogo ambayo huwa inajitokeza kutokana na kutokuwa na uhakika wa umiliki wa ardhi hii, basi ile migogoro inakuwa haipo, na inatusaidia pia kupunguza muda wa kusuluhisha migogoro hii mingine ambayo mara nyingi inapoteza muda mwingi wa kufanya kazi nyingine. Lakini lipo lile lingine la kwamba unapokuwa sasa na hati miliki hizi inakuwezesha kuzifikia hizi taasisi zetu za fedha. Na hiyo ni faida nyingine kubwa. Lakini angalizo kidogo hapo kwenye jambo hilo ni kwamba basi ni kweli ukishakuwa nayo ni uhuru wako mwenyewe kwenda kukopa kwenye hizi taasisi zetu za fedha, lakini basi wito ni kwamba kwenye kukopa pale tukope kwa uangalifu pia. Yaani tukope kwa sababu maalum, kwa sababu pia na matokeo yake baadaye kama ikitokea mtu ameshindwa kurejesha, matokeo yake yanaenda kwenye mazingira mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tukope kwa uangalifu na kwa sababu maalum. Baada ya kusema hayo, labda ni wito tu sasa kwamba kwa wenzetu wa MKURABITA kwamba kama ombi kwamba waendelee kutushika mkono katika haya yote ambayo wanatusaidia, kwa sababu kwa kweli ni katika kujenga na wote tunajenga nyumba moja. Lakini nitoe wito pia kwa wataalamu wetu walioko halmashauri na tulioko katika ofisi za mikoa, tuendelee kushirikiana na wamiliki wa viwanja hivi na viongozi wetu, ili pale ambapo MKURABITA wanapotusaidia na sisi tuweke nguvu zetu pale, kwa sababu MKURABITA hawaji kufanya ile kazi moja kwa moja. Kazi za kitaalamu za kupima, za kuandaa hati na nini, ni sisi tunazifanya. Kwa hiyo ni wasii wataalamu wenzangu ambao wako hapa na wengine kwenye ofisi hizo, basi tunapopata usaidizi huu na sisi tuwe waaminifu, tufanye zile kazi tuzikamilishe kwa wakati. Najua yapo malalamiko, tutazungumzia labda baadaye pia kidogo kwamba kuna ucheleweshaji wa hapa na pale, lakini ndio maana nasema kwamba nawasihi wataalamu wenzangu, tunapopata msaada kama huu, basi na sisi tuweke utaalamu wetu kukamilisha kazi hizo. Wito mwingine ni kwa wananchi, wamiliki wa viwanja wenyewe kwamba basi tuendelee kujitokeza kuja kuandaliwa hati hizi, kwa sababu kama alivyotaja mkurugenzi pale, viwanja vilivyopimwa na tulivyotolea ankara ni vingi, lakini ambavyo vimekwisha kulipiwa na kuandaliwa hati ni vichache, sio vingi kiasi hicho. Na ni kweli pamoja na usaidizi ambao tunaupata kutoka kwa wenzetu hao, lakini ipo nafasi, ipo sehemu ambayo wamiliki wanatakiwa sasa waitekeleze, kwa maana ya kulipia kidogo ili waweze kukamilishiwa ule uandaaji wa hati. Na kama inavyofahamika kwamba pamoja na msaada wote wanaotoa, lakini tunda la mwisho kama alivyokwisha kusema mkurugenzi tena, tunda la mwisho ni ile hati miliki kupatikana kwa mmiliki wa hiyo ardhi. Labda nizungumzie jambo lile la Upimaji wa hapa posta, eneo la posta, alizungumzia mkurugenzi hapo. Ni kweli ni jambo la muda mrefu sana na limekuwa likifuatiliwa pia kwa karibu sana na viongozi wetu akiwemo mheshimiwa mbunge, na tumeshapokea pia maelekezo sisi kutoka kwenye ofisi ya mheshimiwa waziri wetu wa ardhi kwamba kazi ambayo ilikuwa imeanza hapa ni muda mrefu sana ikamilike na wananchi waweze kupata hati zao. Kwa hiyo tumelifuatilia hilo, na katika kujaribu kufuatilia tuliwahi wakati fulani kupata maelezo kutoka kwa wataalamu wenzetu wa halmashauri ambao walianza zoezi hili kwamba lilikuwa limekwama kidogo kwa sababu ya mvutano ambao ulikuwepo kutokana na wamiliki wa viwanja kadhaa kwenye eneo hili ambao walikuwa wanadai fidia ya maeneo yao, na yale maeneo yao yalikuwa na hati miliki. Kwa hiyo wakapata kikwazo cha kukamilisha zile ramani kwa sababu huwezi kusajili ramani nyingine na wakati tayari kuna ramani nyingine ambayo ishasajiliwa huko nyuma. Kwa hiyo tukashauriana nao, tukawashauri kwamba yale maeneo ambayo yana mvutano tuyaache kwanza, tuyaache. Yale ambayo hayana tatizo yakamilishwe, na wale wananchi ambao hawana tatizo basi waweze kupata hati zao. Hilo likafanyika na tunashukuru kwamba limekamilika. Kwa hiyo na hata ramani ya hapa sasa hapa posta hapa imeshakamilika na iko tayari kwa ajili ya kuja kufanya umilikishaji. Katika umilikishaji huo sisi tumeshajipanga tayari. Hizo ramani tunazo hapa zina viwanja kama kuna block A na block B upande huu na upande huu. Zina viwanja kama 178. Kwa hiyo tumeshajipanga kwamba Jumanne au Jumatano tutawasilisha kwa afisa mtendaji hapo ankara za watu wote kwa ajili ya kulipia maandalizi ya hati. Tunafahamu wapo ambao walishachangia na hela ziko katika mfuko fulani hivi. Tutaziandaa sisi hizo ankara. Wale ambao inaonekana walishalipia tayari, basi hela zao tutazitoa kule kule, tutawaandalia hati zao zitakamilika. Na wale ambao walikuwa hawajachangia basi hizo za maandalizi ya hati, basi ankara zao zitapatikana, control number, na watalipia na wataandalia hati kwa mara moja. Tutafanya ile ya kuhamia pale kwenye ile ofisi ya mtendaji kama tulivyofanya wakati ule mwingine, ili iwe rahisi kwa watu wa hapa kuja kuandaliwa zile hati katika eneo hili hili. Sawa. Labda jingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ambalo hile sasa ni la kiujumla, ni kuhusiana na masuala ya kodi ya ardhi. Kodi ya ardhi. Lipo tangazo ambalo tumelitoa hapa wakati fulani hivi linahusiana na msamaha wa riba. Msamaha wa riba wa kodi ya ardhi. Huu ni msamaha ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa wamiliki wa viwanja ambao walikuwa na madeni ya kodi ya miaka ya nyuma. Yale madeni yakaonekana kwamba yamekuwa makubwa